Tuwaelimishe watoto wetu kwa nini Mungu amemzaa mwanamke na kwa nini Mungu amemzaa mwanaume. Tusiende kwenda kwenye tabia, niwaombe wanafunzi, tusiende kwenye tabia ambazo si rafiki. Ukiumbwa mwanamke una sababu gani? Kwa sababu Mungu kakuumba mwanamke. Ukiumbwa mwanaume una sababu gani? Kwa sababu Mungu amekuumba mwanaume. Kwa hiyo tusikwende kujihusisha na vitendo ambavyo si vizuri. Kugeuza wanaume kuoana, wanawake kuoana ni kitu ambacho hata Mwenyezi Mungu hakimpendezi. Tuendelee kuwaomba wazazi, tuelimishe watoto. Wanapotoka Nyaruhande sasa wanakwenda sehemu nyingine, nendeni mkajikite katika kutafuta elimu na sio kujiingiza kwenye vitu ambavyo vinakiuka maadili yetu na desturi ya Watanzania. Mambo mengine ya nje tuachie nje. Sisi tumeumbwa wanaume na wanawake ili tuzaane, tuzae watoto. Hao wazazi wenu wangekuwa wamejiingiza kwenye hayo mambo, nyinyi watoto wa kike na wa kiume msingeweza kupatikana leo. CCM oye!
Oye.
Kwa kusema hayo machache, nimeona niwahusie wazazi, tuendelee kukaa na watoto, tuendelee kuwahamasisha watoto na kuwaelimisha. Dunia sasa imebadilika, tunapita kila sehemu, tunaona mambo yamebadilika zaidi. Kwa hiyo niwaombe tu wazazi, tuendelee kutoa elimu, na kwa hayo machache naomba niendelee kuwapongeza wanafunzi leo, na tutaendelea kuwa pamoja. Mimi nimekuja kwenye mahafali yenu, lakini nashukuru nimesema neno na roho yenu imetulia.
Hii ni STV.